Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Oh, tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Oh, tunakupa, tukupa
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Baba Tunakupa, tukupa sifa zote,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Oh! Heshima zote ni zako Bwana, heshima zote ni zako Yesu. Tunakuabudu Yesu, maana umetenda mambo makuu, umetukuka Mfalme. Tunakupa, tukupa
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Say it. Fungua kinywa chako kampe sifa.
Twakupa heshima na sifa zote,
Yesu wewe pekee.
Ewe Mungu umetukuka.
Paza sauti yako kampe sifa.
Twakupa
Tunakupa
heshima na sifa zote,
Oshatana.
Ewe Mungu umetukuka.
Take your time and worship Him. Take your time and worship Him. Take your time and worship Him. If you can speak in tongues, just speak in tongues. Jesus, you are great. You are worthy, Jesus. Tunakupa sifa na utukufu Bwana. Wewe uketie kwenye kiti cha enzi, kando yako kuna Mungu mwingine, unatawala Yesu. Oh, wewe ni mwema Bwana. Just worship Him. Take your time and just worship Him. He is a wonder to our life. Ah, ah, Jesus. Ah, your power is so great. Your power is so great. Hey, that what you can do, Lord, there is no man who can do. It's beyond our ability. It's beyond our thinking. It's beyond every situation. Oh, we worship you, Lord. We give you glory and honor. Only you, Lord. Only you, Jesus. Hallelujah. Glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before your throne. We bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You're the glorious God. Bow before your throne. Hey, Worship at your feet, bow before your throne. You're the glorious God. Bow, bow
Before your throne,
worship at bow,
your feet, bow before your throne. You're the glorious God.
Bow,
Bow before your throne.
Worship you, Lord.
Worship at your feet.
Oh,
Bow before your throne. You're the glorious God.
Oh,
We bow before your throne.
We worship you, Lord.
Worship at your feet.
We bow.
We bow before your throne. You're the glorious God.
Bow,
Bow before your throne.
Worship.
Worship at your feet.
Bow.
We bow before your throne. You're the glorious God. We bow before your throne.
We worship you.
Worship at your feet.
Bow.
We bow before your throne. You're the glorious God. We bow before your throne.
We worship you.
Worship at your feet.
We bow.
We bow before your throne. You're the glorious God.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda,
Nakupenda,
kupenda,
nakupenda, Mnyunyizi wangu, ona
Kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Umesema wewe, jina lako liko liliko, ewe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, ewe Mungu. Unatupandisha utukufu hadi utukufu, ewe Mungu. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, ewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Hakuna mwingine,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Wa kuabudiwa, just worship him.
wa kuabudiwa, Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Hallelujah. Patia Mungu sifa. Patia Mungu sifa.
We glorify you, Lord.
Hey! Mwenzako high five, high five, high five. High ten. Yote, yote, yote. Na smile, na smile. Ukimsifu Mungu. He is the Lord God. Amen. Hallelujah. He is the Lord God. Amen. Tunamsifu hata ukismile. Unajua hauwezi kwenda mbele za Mungu umekunja uso jamani, eh? Amen.
You, Lord.
You are the Most High.
You are the Most High.
You are the Most High. You are the Most High.
You are the Most High.
You are the Most High.
Only you, Lord.
You are the Most High God.
You are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
You are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Oh, you are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Jesus, you are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
We say you are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Only you are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Jehovah,
You are the Most High.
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 The Most High.
You are the Most High.
You are the Most High.
The Most High.
You are the Most High God.
Inua mikono useme
You are the Most High.
He's the King of Kings.
You are the Most High God.
Lord of Lords.
You are the Most High.
You are the Most High.
You are the Most High God.
You are the Most High Jesus.
You are the Most High.
You are the Most High.
You are the Most High God.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hebu andaa sadaka yako, andaa sadaka yako. Oh, Jesus is so good. Jesus is the Most High God. Toa tu sadaka. Yaani unatoa tu sadaka, toa tu. Toa, toa. He is the King. He is the Most High. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
We serve a God who is powerful.
Hallelujah.
Hey. Hallelujah. Unatoa sadaka, unatoa sadaka, unatoa sadaka tu. Hey. Jesus is so good. Jesus is so good. We serve a God who is powerful.
Hallelujah.
Hallelujah. His God is a good God.
Hallelujah.
Hey, hey, hey.
Hallelujah.
We serve a God who is powerful.
Hallelujah.
Oh.
This God is a good God. We can call him a miracle. We serve a God who is powerful. We serve a God who is mighty. Oh. This God is a good God. We can call him a miracle. We serve a God who is powerful. Oh. We serve a God who is mighty. This God is a good God. We can call him a miracle. Hallelujah. Inua mikono yako juu useme hallelujah. We praise you, Jesus. Hey. Hallelujah. Nachukua hii nafasi kuweza kumkaribisha mchungaji akaendelee kutoka hapo. Utabarikiwa sana. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Tutainua tu mikono yetu mbele za Bwana. Najua ya kwamba Mungu ametupa nafasi ya kuweza kumwabudu.
Hallelujah.
Unapoinua mikono hiyo, nataka uweze tu kutarajia kutoka kwa Mungu asubuhi hii ya leo. Tunapoomba kwa ajili ya mnenaji wa siku hii ya leo, amini Mungu ya kwamba neno la Mungu linapokuja likaweze kuleta hata matunda katika maisha yako, likaleta mabadiliko. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tazama Baba, tumekusanyika mbele ya kiti chako cha rehema mchana huu wa leo. Tunainua hata sauti zetu, tunainua mikono yetu mbele zako, e Mungu wa rehema, tukiamini ya kwamba Mungu una jambo kwa ajili yetu siku hii ya leo. Tazama Baba, namleta mnenaji mikononi mwako, e Mungu wa rehema, nikiomba ya kwamba Baba unaenda kumtumia kama chombo mchana huu wa leo, ili yeyote ambaye anasikia neno hili asitoke mahali hapa jinsi vile alivyokuja. Wote ambao wamekuja wakiwa na mizigo mizito ndani ya mioyo yao, naomba ya kwamba Baba, kwa kupitia kwa neno hili tunaenda kupata uponyaji, kupitia kwa neno hili tunaenda kupata msamaha wa dhambi, kupitia kwa neno hili Baba tunaenda kuhuisha katika roho zetu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeamini na kuomba, na kanisa likaseme, pigia Yesu makofi mazuri. Let's celebrate the praise and worship team for the great work they are doing. Tuwapigie makofi mazuri. God bless you so much. God bless you for the wonderful worship. Tunapoketi, niruhusu niweze kumleta mnenaji, si mwingine bali Elder Mathias yuko hapa pamoja na mkalimani wake Brother Ben, karibu sana. God bless you as you minister to us.
Hallelujah. Hallelujah. It's a wonderful morning.
Ni asubuhi iliyo nzuri
And my spirit is at peace.
na roho wangu amepata amani.
I want to start by saying this.
Naanza kwa kusema hivi,
Praise and worship, God bless you.
waimbaji tafadhali, Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki,
And may He even lift you higher.
wacha awainue viwango vya juu sana,
And may His anointing continue to power into your lives.
na hata upako wake ukaendelee kutiririka katika maisha yenu.
You've really blessed us this morning.
Umetubariki sana asubuhi hii.
And I want to start by saying this,
Naanza kwa kusema hivi,
that I need you to release your faith.
nataka mkaweze kuiwachilia imani yenu.
I know that you've been through a lot.
Najua ya kwamba mapito yamekuwa mengi,
But I come to tell you this morning
lakini nimekuja kuambia asubuhi hii
that God is changing your story.
kwamba Mungu anabadilisha hadithi zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
As a church, as a people, as a nation,
Kama kanisa, kama kikundi cha watu na kama taifa,
we've been through a lot,
tumepitia mambo mengi
to the extent that
kwa kiwango ambacho wengi wetu
many of us have reached the point of losing hope
wamefika kiwango cha kukata tamaa,
and saying that
kusema
I've reached my end.
nimefika mwisho wangu,
And to the point of saying that
kwa kiwango cha kusema pia,
I don't see the reason to continue in this salvation.
kwa nini niendelee katika huu wokovu?
But I'm here to tell you this morning
Niko hapa kuambia asubuhi hii,
that just trust in Him.
Endelea kumtumainia,
for he is changing your story.
maana anabadilisha hadithi yako.
Now, I pray that God gives me the spirit, the grace to teach.
Naomba ya kwamba Mungu anijalie neema ya kufunza,
For God has been teaching me a big lesson in the past 1 or 2 months.
na Mungu amekuwa akinifunza jambo kubwa sana mwezi uliopita.
And I felt that it is important that as a church we partake of the same.
Naona ya kwamba ni muhimu kama kanisa tukaweze kushiriki hayo mafunzo.
Now, there are situations that come to pass in our lives
Kuna hali ambazo huja katika maisha yetu
that make us feel like things are not moving in the right direction.
mpaka kiwango ambapo tunahisi ya kwamba vitu vimekwama,
And we feel that the end of our story is here with us.
na tunahisi ya kwamba tumefika mwisho.
Now, I want us to go to the Bible in the book of Job, chapter 1, verse 13.
Twende katika kitabu cha Ayubu 1:13.
Job chapter 1, verse 13. If you're there, you can read. From verse 13 to 22.
Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango ni wa kwanza kuanzia 13 hadi 22. Biblia inasema hivi: ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, kawaangukia ngamia, kaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande zote za jangwani, kaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka na nchi na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote, Ayubu hakufanya dhambi na hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the story of Ayub.
Hii ni hadithi ya Ayubu.
In essence, it is telling us the predicaments that Ayub passed through, one after the other.
Yanatuambia mateso ambayo Ayubu alipitia moja baada ya lingine.
To the extent that he realizes that he has nothing left except his God.
Akagundua ya kwamba hana chochote ila Mungu wake.
But what did he do?
Alifanya kitu gani?
He did not apportion blame to God.
Hakumlaumu Mungu,
But he continued to remain steadfast in his faith in God.
lakini yeye alibaki katika imani iliyo imara ndani ya Mungu.
And if you continue reading his story,
Na ukiendelea kusoma hadithi hii,
eventually at the end, everything that was lost by Job is restored seven times.
utagundua ya kwamba kila kitu ambacho Ayubu alipoteza kilirejeshwa mara 7.
What am I telling us?
Nasema kitu gani?
That even though you may lose people,
Kawaje unaweza poteza watu
even though you may lose possession,
na hata upoteze miliki zako,
God is not yet finished in writing your story.
Mungu hajamaliza kuandika hadithi ya maisha yako.
What have you lost in your life?
Umepoteza kitu gani katika maisha?
Something that you coveted and valued most.
Kitu ambacho ulikipenda na kukipa dhamana ya juu,
And when you felt like it was meant to be of assistance and of a help to you,
na ukipohisi ya kwamba sasa ni kitu cha muhimu kwako,
it was no more.
Kilikuwa kimepotea, hakipo.
I want to tell us this.
Nataka kusema hivi,
Just like Job,
vile Ayubu alipitia,
let us remain steadfast in focusing on God.
wacha tubaki imara katika kumtazamia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number 2, we are going slowly.
Kidokezo cha pili,
Inferiority does not end your story.
unajua kuwa katika hali duni haimalizi maisha yako.
And there are several characters in the Bible that I want us to look at.
Na kuna watu wengi katika Biblia ambayo nataka tusome hadithi zao.
Number 1 is Moses.
Wa kwanza ni Musa.
When God commissioned Moses and told him that I'm going to use you to take the children of Israel out of bondage in Egypt,
Mungu alipomwambia kwamba nakutuma kwenda kutoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri,
Moses said this, that Lord, I am a stammerer.
Musa alisema hivi.
I'm not good in speech.
Musa akasema, Bwana, mimi ni kigugumizi, sina usemi mzuri.
When God commissioned Gideon and told him that I'm going to use you to get the children of Israel out of bondage from the Amalekites, Gideon said this.
Mungu alipomwambia Gideoni ya kwamba nakutuma kwenda kutoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Amaleki, Gideoni alisema hivi.
He said, I'm from the least of the tribes of Israel.
Sema ya kwamba kabila ninalotoka ndio lile la chini sana katika kabila zote za Israeli.
When God was using David to deliver the children of Israel from the Philistines,
Mungu alipokuwa akitumia Daudi kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti,
when King Saul looked at David and looked at Goliath,
Sauli alipoangalia Daudi na akaweza kumlinganisha na Goliathi,
King Saul saw that David was not able to defeat Goliath.
Sauli aliona kwamba Daudi hana uwezo wa kumshinda Goliathi.
But look at these characters.
Lakini angalia hawa watu wote,
God uses them mightily despite the inferiority that they had.
Mungu anawatumia katika njia ya kuu sana licha ya hao kuwa katika hali duni.
Yes, Moses was a stammerer.
Kweli Musa alikuwa kigugumizi.
God used him to take the children of Israel out of bondage in Egypt.
Mungu baada akamtumia tu kutoa wana wa Israeli kule Misri.
David is used of God to kill Goliath and the children of Israel overcome the Philistines.
Daudi anatumiwa na Mungu kumuua Goliathi na wana wa Israeli wakawashinda Wafilisti.
Gideon, in his own inferiority complex, is used by God to defeat the Amalekites.
Gideoni katika hali yake ya uduni kimawazo, bado Mungu anamtumia kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa Waamaleki.
What state are you in?
We, hali yako ni gani?
Where do you feel that you are inferior?
Ni wapi ambao unaona kwamba wewe ni duni?
I want to tell us today
Nataka kusema hivi,
that just focus on God.
tumainie Bwana.
Do not look at your state.
Usiangalie hali zako.
Just submit yourself to the will of God and allow God to work in and through your life.
Wewe jisalimishe kwake Bwana na uache Mungu mwenyewe atende mambo yake katika maisha yako.
Even though you may have some inferiority in you,
Ingawaje una hali ambazo zinakuweka kuwa duni,
God is not finished in writing your story.
Mungu hajamaliza kuandika hadithi ya maisha yako.
Just submit yourself unto his will
Wewe jisalimishe katika mapenzi yake
and make this declaration.
na ufanye hili tamko
The Lord, here I am.
kwamba Bwana, mimi niko hapa,
Use me the way you wish to use me,
wewe nitumie jinsi upendavyo,
so that your purposes over my life may come to accomplishment.
ili makusudi katika maisha yangu yatimie.
Point number 3.
Jambo la tatu,
Failure does not end your story.
kushindwa hakutamatishi kurasa za maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
King David failed miserably when he cheated on his wife with Uriah, when he cheated on his wife with Bathsheba.
Unajua Daudi alitenda dhambi kubwa sana alipofanya uzinzi na Bathsheba.
But look at what happens thereafter.
Lakini angalia kinachotendeka baadaye.
David accepts his sin and apologizes.
Daudi anakubali ametenda dhambi na anaomba msamaha.
And down that family tree comes our Savior Jesus Christ.
Na hapo katika historia familia yetu, katika historia hiyo familia Yesu anazaliwa.
When you look at Jonah, he disobeys God.
Ukiangalia Yona, yeye anakosa kumtii Mungu.
When he is sent to Nineveh,
Alipotumwa kule Nineve,
Jonah decides to go to Tarshish.
Yona anaamua kuchukua chombo cha kuelekea mji wa Tarshish.
He goes the opposite direction to where God had instructed him to go.
Yeye anawacha mahali Mungu amemtuma, anaelekea kule ambako kunampendeza.
When we look at our father Abraham,
Ukiangalia hata baba yetu Ibrahimu.
Abraham goes to the extent of lying so that he can protect himself.
Ibrahimu anafika kiwango cha kudanganya ili alinde maisha yake.
He lies that Sarai, his wife, is his sister.
Danganya kwamba Sarai mke wake ni dadake.
When we look at the servant of God, Moses,
Ukiangalia mtumishi wa Mungu Musa,
when the children of Israel were crying of thirst in the wilderness,
wana wa Israeli walipomlilia kwamba wana kiu cha maji kule kwenye jangwa,
when they were at the place called Meribah,
walipokuwa katika sehemu iitwayo Meriba,
and God instructed Moses to hit the rock with his staff.
na Mungu akaamuru Musa kupiga ule mwamba na fimbo yake.
Later on, when the children of Israel were murmuring,
Baadaye wakati wana wa Israeli walikuwa wakilalamika,
these were the words that came out of the mouth of Moses.
haya ndiyo maneno ambayo yalitoka katika kinywa cha Musa.
He said that when you were complaining, didn't we give you water?
Aliwaambia kwamba mlipolalamika, je, sisi hatukuwaletea maji?
When the glory would have gone back to God.
Utukufu ulifaa kumwendea Mungu,
But still,
lakini bado
God uses these characters mightily,
Mungu bado anatumia hawa watu,
despite their failures.
licha ya kwamba walikuwa ni watu ambao walishindwa na vitu vingi.
Where have you failed in your life?
Umeshindwa katika sehemu gani ya maisha yako?
Where have you failed in executing your responsibilities?
Umeshindwa sehemu gani katika kutekeleza majukumu yako?
Both as a son or as a daughter in the house,
Kama mwana ama binti,
both as a parent
kama mzazi,
or as a child.
ama kama mtoto tu, umeshindwa wapi?
Where have you failed? I want to tell us this, that that failure
Sema hivi, hiyo hali ya kushindwa
does not end your story.
haitamatishi kurasa za maisha yako.
But God still has a purpose for you.
Mungu bado makusudi yake yamewekwa katika maisha yako.
That is why you are still alive.
Ndio maana hata siku ya leo umeiona.
If God was done with you,
Kama Mungu angekuwa amemalizana na wewe,
you would be 6 feet down here.
sasa ungekuwa uko katika ulimwengu wa wafu.
But you are still walking today
Lakini bado uko katika ulimwengu wa walio hai.
because God is not yet done with you.
Maana Mungu hajamaliza na wewe.
God is not yet finished in writing your story.
Mungu hajamaliza kuandika kurasa za kitabu cha maisha yako.
So I'm here to urge us
Niko hapa ili kuwasihi
to cast aside our failures
kuweka kando hali zetu ngumu na tuweze kumgeukia Mungu na kumwambia,
and turn to God and tell him that, Father, it's true that I failed,
Bwana, ni kweli nilishindwa,
but here I am.
lakini mimi nimesimama machoni mwako.
Use me the way you want.
Tumie kama chombo chako jinsi utakavyo.
God does not write you off simply because you failed.
Mungu hamalizanangi na wewe kwa sababu umeshindwa katika mambo fulani.
God is a God of a second chance.
Mungu hupeana fursa ya pili.
He's a God who gives us a new lease in life
Yeye hutuhuisha tena katika maisha
when we humble ourselves before his presence.
tunaponyenyekea machoni mwake.
Point number 4.
Kidokezo cha 4,
When you receive Christ,
unapompokea Kristo
you are purchased.
wewe hununuliwa.
And God has no return policy.
Na Mungu akishakununua hana kanuni ya kukurejesha mahali alikununua.
Once God has purchased you,
Mungu akishakununua
he cannot return you back from where he found you.
hawezi kukurejesha mahali alikutoa.
Oh yes, he will never return you.
Yeye hawezi.
He is not yet finished with writing your story.
Yeye hajamalizana na kutengeneza maisha yako.
Now, there's a particular character in the Bible
Kuna mtu katika Biblia,
that I want us to look in critically.
wacha tuangalie maisha yake kiundani.
Now, let us go to the book of 2 Kings chapter 4,
Twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4.
verse 8 to 14.
Wafalme wa Pili sura ya 4.
This is what my Bible says.
Biblia yangu inasema hivi:
And it fell on a day that Elisha passed to Shunem, and where was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as oft as he passed by, he turned in hither to eat bread. Verse 9. And she said unto her husband, Behold, now I perceive that this Is a holy man of God, which passes by us continually. Let us make a little chamber, I pray you, on the wall, and let us set for him there a bed, and a table, and a stool, and a candlestick. And it shall be, when he comes to us, that he shall turn in hither. Verse 11. And it fell on a day that he came hither, and he turned into the chamber and lay there. Verse 12. And he said to Gehazi his servant, "Call the Shunammite." And when he had called her, she stood before him. And he said unto him, "Say now unto her, Behold, you have been careful for us with all this care. What is it to be done for you? Would you be spoken for the king or the captain of the host?" And she answered, "I dwell among my own people." And he said, "When is to be done for her?" And Gehazi answered, "Verily, she has no child, and her husband is old."
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakapokuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katikati ya watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the story of the Shunammite woman.
Hii ni hadithi ya ule mwanamke Mshunami.
Now, I want us to be very keen on what is going to be said.
Na nataka tuangalie kimakini sana mambo ambayo tunaenda kusema hapa.
The Shunammite woman, as the Bible says,
Ule mwanamke Mshunami, vile Biblia imenakili,
she was noble.
yeye alikuwa mtu wa cheo
And she had one delight.
na alikuwa na tamanio moja.
And this delight was showing hospitality to Elisha.
Yeye alikuwa mtu aliyeonyesha ukarimu kwake Elisha.
And the Bible also says that she had no child.
Biblia pia inasema hakuwa na mtoto
And the husband was old.
na bwanake alikuwa ni mzee.
Which means that she had accepted her fate,
Maanisha hivi, yeye alikuwa tayari amekubali hali yake
that she was no longer in a position to have a child.
kwamba nafasi yake haimkubalii kupata mtoto.
So she decided to show hospitality to the servant of God.
Yeye aliamua tu kuwa mkarimu kwa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, her hospitality prompted something in the spirit world to happen.
Sasa ule ukarimu wake ulichochea kitu kutendeka katika ulimwengu wa roho.
For it caused the Lord to take note of her desire
Ilimfanya Mungu akaweza kutambua tamanio la mama huyu
and decided to reward her with her long awaited and forgotten desire of her heart.
na akaamua kumpa kile ambacho huyu mama alikuwa ametamani, lakini hata amekisahau na amekata tamaa.
I want to believe that she was beyond, or the husband was beyond the childbearing age.
Nataka kuamini hivi, yeye ama mume wake walikuwa wamepita kiwango ambacho anaweza tarajia watoto.
Biologically, I want to believe that it was not possible.
Katika hali ya biolojia nataka kuamini ya kwamba haingewezekana.
But by the simple act of showing hospitality to the servant of God,
Lakini kwa lile tendo tu la kuonyesha ukarimu kwa mtumishi wa Mungu, Mungu akaguzwa,
God was touched. and decided to change her story
akaamua kubadilisha hadithi yake
and blessed her with the fruit of the womb.
na akambariki na tunda la uzazi.
Now, there are things that happened after the child was born.
Na vitu vilivyotendeka hata baada ya mtoto kuzaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want us to go step by step.
Nataka tuende pole pole hatua nyingine.
The Bible says,
Biblia inasema hivi,
and I will show you great things
nitakuonyesha vitu vikuu
that no mind can comprehend.
ambayo hakuna mawazo ya kawaida yanaweza fahamu.
But it takes faith,
Lakini inagharimu imani.
and not just faith, but extraordinary faith,
Si imani tu ya kawaida, lakini iwe imani ambayo imepita viwango vya kawaida,
to discover and see these things.
ili ukaweze kutambua na kuona vitu kama hivi.
Now, I want to believe that after the Shunammite woman got the son,
Nataka kuamini ya kwamba baada ya huyu mama Mshunami kupata mwana,
she said that this is what I've been craving for.
sema hili ndio limekuwa tamanio langu.
And she entered her comfort zone.
Na akaingia katika mahali anapohisi ya kwamba ametosheka.
And she said, Lord, thank you.
Akasema Bwana asanti,
Just like many of us do.
vile tu wengi wetu hufanya.
When we crave for something, when we pray over something,
Tunapoombea kitu, tunapotamani kitu
and God delivers the same to us,
na Mungu anatutendea,
we enter into our comfort zone
tunaingia mahali ambapo tunaona tumetosheka
and we forget to do some other things that we are supposed to do.
na tunasahau kufanya mambo ambayo yatupasa kutekeleza.
Just like we are saying, we are learning in the first service here,
Vile tu tulikuwa tukijifunza hapa asubuhi
that when somebody comes to you and asks for something,
kwamba mtu akija kwako na akuombe kitu
and you give that person that thing, and that person does not come back to say thank you,
na umpe, na huyo mtu hana shughuli ya kurudi kupeana shukrani,
when a need arises the second time and he comes to you,
wakati atakuwa anahitaji arudi kwako,
will you be in a position to give him wholeheartedly?
je, utampa tena kwa furaha kama mara ya kwanza?
But let us look at the Shunammite woman.
Angalie huyu mama Mshunami,
Even after receiving the child,
hata baada ya kupokea yule mtoto
she continued to show her hospitality to the servant of God.
aliendelea kuwa mkarimu kwa mtumishi wa Mungu.
She did not stop doing what she had been doing.
Hakuacha kutenda kila ambacho alikuwa akitekeleza.
And this action later on prompted a series of events to come to pass.
Na hii ilichochea vitu vingi sana, matukio mengi kuja kutendeka.
There is nothing as dangerous as entering into a comfort zone.
Hakuna kitu hatari kwa maisha ya mwanadamu kama kufika mahali ambapo unaona umetosheka na maisha.
My friend, when you enter into a comfort zone, you are opening the door for the devil to work in your life.
Wewe ukiingia hapo mahali unaona umetosheka, sasa hauhitaji chochote, hauhitaji Mungu, mtakutana na shetani hapo.
You are opening the door for the devil to come and torment you and torment you seriously.
Wewe umefungua mlango ambao shetani atatumia kuja kukutesa mpaka umtambue.
This is what comfort zones do to us.
Hivi ndivyo faraja maishani hututendea.
They create into us a fake sense of assurance.
Unajua, ukifika mahali unaona umetosheka, huwa unajidanganya, unadanganya nafsi yako ya kwamba sasa mimi niko sawa.
And this reminds me of something.
Na hii unajua inanikumbusha kitu.
Prior to being drafted into the military,
Kabla sijaingizwa kuingia katika jeshi,
I was so prayerful asking God for a job.
nilikuwa namuomba Mungu kazi asubuhi na mchana.
And indeed, he gave me the job.
Akanipa hiyo kazi.
Against all odds,
Licha ya hali ngumu zote,
we were with him on the recruitment day.
tulikuwa pamoja siku ya kuwekwa kwenye jeshi.
And there were so many people.
Na kulikuwa na watu wengi sana.
I looked at the queue, at the multitude of people, and I said,
Niliangalia watu ambao walikuwa wamejaa pale na nikasema,
Bino mwana ifwe khwichira okoba bandu.
hii tumekuja kusindikiza watu kupata kazi.
And he encouraged me.
Nikaweza kutiana moyo.
And he told me,
Akasema hivi,
wacha tung'ang'ane.
kufa gari kufa dereva.
And out of that multitude,
Na kutoka hao watu wote,
38 people were recruited.
watu 38 peke yao ndio walichukuliwa.
And I was among the 38 people that were recruited.
Na nilikuwa mmoja wapo ya wao watu 38.
So, in fact, I remember on that day I ran barefoot on a murram ground that blisters formed on my feet. They burst, they became wounds.
Nakumbuka hiyo siku nilikimbia katika uwanja ambao hauna nyasi, ni mawe, miguu ikafura na hata huo uvimbe ukapasuka na vikawa vidonda.
When I came back the following day, when I came back home,
Niliporudi nyumbani kesho yake,
I was walking on my 2 feet plus a stick like this, like an old man.
kwa natembea miguu yangu miwili imeshindwa na uzito wa mwili wangu, inabidi nijisaidie na kijiti pia.
When I arrived in my house, I knelt down and thanked God for what he had done.
Nilipoingia katika nyumba yangu, nilipiga magoti chini na nikaambia Mungu asanti.
After the training, all was well.
Baada tu ya kufanya yale mafunzo, mambo yaliendelea tu vizuri.
But when money started coming in,
Pesa zilipoanza sasa kutengeneza mtaro wa kuingia kwa nyumba yangu,
another side of me erupted that I did not know.
Najua pesa huwa zinaunda wanadamu upya. Sasa hapo ndio utajijua wewe ni nani.
I entered into the comfort zone.
Nikajua sasa hapa hata Mungu simuhitaji.
And I forgot about God.
Na nikamsahau.
I forgot about my wife.
Nasahau familia yangu.
I forgot about my parents.
Na wazazi pia.
And when my wife would tell me anything,
Wangu angeniambia chochote,
I would ask her this.
Ningemuuliza hivi.
Hiyo kazi babako ndiye alinipatia?
Yaani hiyo job.
Nikilala kule kichakani, nikikutana na wanyama mwitu, nikikutana na ndovu, huwa niko na wewe huko. But let me surprise you.
Wacha nikushangaze.
God took it away.
Mungu akaangalia akasema, huyu tukiendelea hivi hata anaweza kufa, acha nimnyang'anye hii.
And he passed me through a very tough but educative process.
Akanipitisha hali ngumu ambayo ilikuwa ni funzo kwangu.
And that is why I'm here to tell you today
Ndio maana niko hapa kuambia leo
that God is not finished writing your story.
Mungu hajamalizana na wewe.
God is not done with you.
Mungu hajamalizana na wewe.
If God had been done with me, I wouldn't be alive today.
Kama Mungu angekuwa amemalizana na mimi, sina haja ya kupumua oksijeni tena.
So let us go back to the Shunammite woman.
Acha turudi kwa huyu mama Mshunami.
The Bible says, let us go to 2 Kings chapter 4 verse 18 to 31.
Biblia inasema, Tuende katika Wafalme wa Pili 4:31.
Verse 18 says this. And when the child was grown, it fell on a day that he went out to his father to the reapers. Now let us mark that. He went out to his father to the reapers. The reapers were in the field. And he said unto his father, "My head, my head." And he said to a lad, "Carry him to his mother." And when he had taken him and brought him to his mother, he sat on her knees till noon, and he died. And when he went up, and then she went up and laid him on the bed of the man of God and shut the door upon him and went out.
Hata yule mtoto alipokuwa, kwa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake wenye wavunao. Mwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Na akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mama akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia huko akatoka.
Now, the Bible says this woman had no child.
Biblia inasema kwamba huyu mama hakuwa na mtoto.
The husband was old.
Mume ashakuwa mzee.
The servant of God comes
Mtumishi wa Mungu anapatikana
and makes a prophecy about the woman receiving a child.
Anatabiria kwamba huyu mama atapata mtoto.
And indeed the woman receives a child.
Na kweli kulingana na hilo neno huyu mama akapokea mtoto.
Now I want to believe that there was a joy in that family, in that house, a joy that you cannot describe with mere words.
Nataka kuamini ya kwamba kulikuwa na furaha katika hiyo jamii ambayo huwezi elezea kwa maneno tu.
Now it comes a time when the father to the boy is out in the field.
Sasa inafika wakati ambao baba wa huu mtoto ako kule kwenye shamba.
And the boy decides to go to his father.
Na kijana anatoka kwenda kuwa na baba yake kule kwenye shamba.
Now when out in the field,
Akiwa kule nje,
the boy's head starts aching.
Huyu mtoto anaanza kuumwa na kichwa.
And he complains the same to the father.
Na anaanza kumlalamikia babake.
And the father orders one of the servants to take him back to his mother.
Babake akamwambia mojawapo ya wajakazi arudishe mtoto kwa mamake.
And he sits on his mother's knees until noon and he passes on.
Yeye akakaa kwenye miguu ya mama yake mpaka dhuhuri, kisha akafa.
Now, I want to believe when the boy left the house, he was okay.
Nakuamini ya kwamba huyu kijana alipotoka kwa nyumba yao alikuwa tu vizuri.
But the moment he reaches the field,
Anapofika kule kwenye mashamba,
he starts to have a headache.
yeye anaumwa na kichwa.
Now, this is a child that was gotten in old age.
Huyu ni mtoto ambaye amepatikana kwa wazazi wake wakiwa wazee.
And I want to believe that the motherly instinct was overprotective upon this boy.
Na nataka kuamini ya kwamba wale wazazi wake walikuwa wamemlinda tu huyu mtoto na kumtunza vizuri.
And I also want to believe that the mother, the Shunammite woman, asked a lot of questions. What happened? You left this place being okay. How comes you are coming back having a headache and you've died?
Hata nataka kuamini ya kwamba mama alijiuliza maswali, umetoka hapa kwa nyumba ukiwa vizuri, ukaenda ukarudi.
Many a times, if it were you or me, we would have started apportioning blame.
Kama ingekuwa mimi ama wewe, ungeanza kumwambia huu bwana amekuwa ameanza kuabudu shetani.
And in those days, it was believed that death came as a sign or as a result of sin.
Na hizo siku iliaminika kwamba kifo kilikuwa kinakuja kama tukio la dhambi.
And since the Bible says that the man was old,
Na Biblia vile inasema kwamba huyu mwanaume alikuwa mzee.
there was a possibility that the people of that place would have said that this woman got the child out of marriage.
Ina uwezekano watu wangesema kwamba huyu mama kuna vile tu alichezea huyu mzee akapata huyu mtoto kule nje.
And that is why the boy died when he was with the father out in the field.
Na ndio kwa sababu huyu mtoto akafa akiwa na baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now look at what this woman does
Angalia vile huyu mama anafanya
after the boy has passed on.
baada ya huyu mtoto kufa.
Traditionally, in the Jewish culture at that particular time,
Kulingana na tamaduni za Wayahudi ule wakati,
a body was buried within 24 hours after death.
ukifa baada ya masaa 24 wewe uko chini ya ardhi.
But instead of the mother preparing the body for burial, what does she do?
Huyu mama hakuweza kutengeneza huu mwili kuzikwa. Yeye alifanya kitu gani?
She took the body
Alisema hapana, akabeba huu mwili
and took it to the room of the servant of God
peleka kwenye chumba cha mtumishi wa Mungu,
and laid the body on the bed of the servant of God
akaweka mwili kwa kitanda cha mtumishi wa Mungu,
and closed the door
akafunga mlango
and left to go and look for the servant of God.
na akaenda kumtafuta mtumishi wa Mungu.
Now, when we are in problems, where do we run to for help?
Wakati tuko katika hali ngumu, sisi huenda wapi kupata msaada?
Or how do we react at that particular time and moment?
Na ama huo wakati sisi huwa tunashughulikiaje hizi hali zetu?
Do we put our focus on God,
Je, sisi huweka mtazamo kwa Mungu
knowing that He is the author of everything that is happening in our lives?
tukijua ya kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wa kila jambo linalotendeka katika maisha yetu?
Or do we apportion blame?
Ama sisi kazi yetu ni kulaumu mmoja baada ya mwingine?
Or do we look for an alternative means of getting an answer?
Ama tunatafuta njia badala ya kushughulikia hii hali?
The Shunammite woman challenges me.
Huyu mama Mshunami anantia changamoto.
She wakes up and she orders her servant to saddle an ass.
Anaamuka, yeye anaambia mtumishi wake akaweze kupanda farasi.
And she tells the husband, I'm going to look for the servant of God.
Na anamwambia bwana wake naenda kumtafuta mtumishi wa Mungu.
And the servant and the husband asks, why today? Why today?
Na bwana wake anauliza kwa nini leo?
But she is insisting that she must go.
Yeye ameamua ya kwamba anaenda.
The Bible says that when she's about to reach the servant of God,
Biblia inasema alipokuwa karibu kumfikia Elisha,
Elisha sees her from far and sends the servant Gehazi.
Elisha anamuona huyu mama akiwa mbali, akatuma mtumishi wake Gehazi.
And he tells Gehazi, go and ask her if it is well with her.
Enda uulize ule mama, je, mambo ni mazuri kwake?
When Gehazi reaches this Shunammite woman,
Gehazi anapomfikia huyu mama, yeye anamuulizia, je, mambo yako sawa?
he inquires of her, is it well with you? And she says it is well.
Anasema mambo iko sawa.
And she continues to go to where Elisha was.
Na anaendelea safari yake kukutana na Elisha.
And Gehazi tries to stop her.
Gehazi anajaribu kumsimamisha,
But she pushes on until Elisha says, let her come.
yeye anaendelea mpaka Elisha anasema achana huyu mama aje.
Now when she comes to Elisha, she falls on Elisha's knees and on the legs and holds them.
Yeye anapofika kwa Elisha anaangukia kifudifudi miguuni mwa Elisha na anashika ile miguu ya Elisha.
And she reminds Elisha, didn't I tell you not to promise me this?
Ankumbushe Elisha, nilikwambia uachane na hii maneno.
Now look at what has happened.
Angalia mambo ambayo imetendeka.
And Elisha instructs Gehazi, take my staff, go and put it, go and touch his body, the boy's body.
Elisha akamtuma Gehazi, hebu chukua fimbo yangu, enda uwekelee katika mwili wa ule mtoto.
But the woman refuses to go with the servant.
Na huyu mama anakataa kwenda na Gehazi.
And she says, until I go with you, I'm not leaving this place.
Na anasema hivi, mpaka nitakapoenda na wewe siondoki hapa.
This prompted the servant of God to go with her.
Hii inafanya Elisha anaamuka kwenda na huyu mama.
And he went into the room
Akafika kwenye kile chumba
and laid upon the body of the boy,
na akaweza kujilaza katika ule mwili, akaweka mkono wake kwa mkono wa mtoto, kinywa chake akaweka kwa kinywa cha mtoto, hata mapua akaweka kwa pua la mtoto, akaweka jicho lake kwa macho ya yule mtoto.
hand to hand, mouth to mouth, nose to nose, eye to eye. And the boy received life again.
Huyu kijana akapokea uhai tena.
This morning, what is it that you're passing through?
Asubuhi ya leo unapitia kitu gani?
And what is your reaction about the same?
Je, unashughulikiaje hii hali?
Do you hold unto the Lord until the last minute?
Je, unamshikilia Bwana mpaka dakika ya mwisho?
Or in between do you compromise?
Ama hapa katikati unatafuta njia zako zingine?
I want to tell you that the moment you hold unto the Lord until the end,
Nakwambia hivi, utakapomshikilia Bwana mpaka mwisho,
then God is still rewriting your story.
Mungu bado anaandika hadithi ya maisha yako.
From last month,
Kuanzia mwezi uliopita
I've been having issues in my family.
nimekuwa na mambo mengi sana yakinisumbua katika familia.
Many of you did not know, but my wife has been terribly sick.
Wengine hamkujua, lakini mke wangu amekuwa mgonjwa sana,
And the doctors gave a very negative report.
na hata madaktari wakatupea ripoti ambayo si nzuri.
She went to hospital after hospital,
Alienda kwa hospitali baada ya nyingine,
and different diagnoses were given.
na hata madaktari wakaweza kupima na kupata mambo tofauti.
She went to Busia, Aga Khan,
Akafika hata kule Busia Aga Khan,
and an x-ray was done on her.
na hata baada ya kupima, kufanya vipimo,
And she was told that she was suffering from arthritis.
akaambiwa ya kwamba yeye ana ugonjwa wa mifupa.
And she was referred to Kisumu.
Akatumwa Kisumu.
But I told her, Kisumu, there's no place you shall stay.
Akamwambia kule Kisumu hakuna mahali utaishi.
And commuting from home to Kisumu is too expensive.
Na ukitoka nyumbani ukielekea Kisumu ni gharama kubwa.
Come to Nairobi.
Wewe njoo Nairobi.
And I took her to Medanta Hospital.
Kampeleka hospitali ya Medanta.
Now the doctor looked at the x-ray.
Yule daktari akaangalia ile picha ya x-ray
And he instructed that she goes for an MRI.
na akaamua ya kwamba aende kwa vipimo vya MRI.
Now after it had been done, and we took the MRI to the neurosurgeon,
Baada ya kutendeka, sasa tukapelekea ile ripoti ya huu daktari mwingine, tukapelekea ule daktari wa masuala ya upasuaji.
he looked at it
Akaangalia,
and he asked her,
akamuuliza,
what kind of a job do you do?
ni job gani wewe unafanya?
And my wife said she's a farmer.
Yangu akasema yeye ni mkulima.
And the neurosurgeon said this:
Yule daktari wa upasuaji akasema,
you have a serious backbone problem.
naambia kwamba wewe una shida na uti wa mgongo wako.
2 discs in your backbone are out of place.
Kuna mifupa miwili katika uti wa mgongo wako ambayo ilitoka katika nafasi yake.
And they are leaning on the nerves.
Sasa iko katika ile sehemu ambayo wewe inakufanya unahisi uchungu.
And he asked her, has the pains already entered your legs?
Akamuuliza, je, huu uchungu ushaingia katika miguu yako?
And my wife said no.
Mke wangu akasema hapana.
And he said this:
Akasema hivi,
there are only 2 remedies for this sickness.
kuna tu matibabu mara mbili kutibu huu ugonjwa.
Remedy number 1,
Tibabu ya kwanza,
you will be on drugs for the rest of your life.
utapewa madawa na utayameza mpaka siku ile utaaga dunia.
And the drugs cost 13,000 shillings per month.
Na haya madawa ni 13,000 kila mwezi.
And option number 2,
Matibabu ya pili,
you are to go for surgery.
lazima uende ufanyiwe upasuaji.
Now, this surgery can be done in 2 ways.
Sasa huu upasuaji unaweza fanywa mara mbili, kutoka kwenye mgongo
From the back, which will force me to bypass the nerves.
ambayo itafanya nipite ile sehemu ambayo inafanya hisia katika mwili wako.
But this is too risky. There's a possibility of you being paralyzed.
Lakini hii ni hatari sana, maana wewe mwili wako unaweza Unaweza kufa ganzi.
And this will cost 450,000 Kenya shillings.
Na hii gharama yake ni 450,000.
And there's another way that the surgery can be done.
Na kuna njia nyingine pia ya upasuaji kutoka kwenye tumbo.
From the abdomen. This one is less risky.
Hii hatari yake si kubwa.
But it costs 800,000 Kenya shillings.
Lakini hii gharama yake ni 800,000.
And I was deflated.
Nikashindwa.
And I told him,
Nikamwambia,
I want my wife to be well.
nataka mke wangu apone.
Now I looked at what NHIF can give me.
Nikaangalia ile bima yangu ya NHIF inaweza lipa pesa ngapi?
And he told me NHIF can give you 150,000.
Akasema NHIF itakulipia 150,000.
Now we have another medical cover at our place of work.
Sisi tuko na bima nyingine ya matibabu mahali tunafanya kazi.
Aon Minet could give me 300,000.
Sasa hii ya Aon hii inaweza nilipia 350,000.
This made it 450,000.
Hii sasa ni inaniletea 450,000.
I had a deficit of 350,000.
Sasa hapa sina 350,000.
And I looked at my children, they are in school.
Angalia watoto wangu wako shuleni.
I need school fees for my children.
Nahitaji karo ya shule.
I have other responsibilities.
Nina majukumu mengine.
And I made a decision
Na nikaamua
that I don't want to think about anything.
kwamba sasa nafunga mawazo yangu, sitaki kufikiria hiyo vitu tena.
I told my wife all is well.
Ya mke wangu mambo itakuwa sawa.
Hiyo maneno usifikirie. Na sitaki mtu aniambie juu ya hiyo maneno. Then people started coming with suggestions.
Watu wakaanza kukuja, hawakosangi, wanakujanga na mambo yao.
Create a WhatsApp group, utapata pesa.
Tengeneza kikundi cha WhatsApp, watu watakuchangia.
But silently, inside me,
Ndani mwangu
I was speaking to God.
nilikuwa namwambia Mungu.
And I was asking God these questions.
Nilikuwa namuuliza Mungu haya maswali.
That God, did you bring me this far
Mungu, kweli unilete tu umbali huu
to make me a laughing stock to the nations?
unifanye niaibike mbele ya mataifa?
Lord, what will I tell the nations?
Bwana, mimi nitaambia nini mataifa?
What will I tell my enemies
Nitaambia maadui zangu katika lugha gani wakisikia haya?
when they hear this? After some days,
Baada ya siku kadhaa,
I decided to take my wife to another hospital for a second opinion.
nikaenda na mke wangu kwa hospitali nyingine kutafuta tena njia nyingine ya matibabu.
And we got a booking to see another neurosurgeon.
Na tukaweza kutengeneza nafasi ya kukutana na daktari wa upasuaji.
Now the report that we got there
Sasa ile habari ambayo tulipata pale
rewrote the story that had been said the first time.
ikabadilisha tena mambo ambayo ilisemwa mara ya kwanza.
The neurosurgeon looked at the MRI
Huyu mpasuaji akaangalia ile ripoti ya kwanza
and he said these words.
akasema hivi.
Hii kesi yako haijafikia upasuaji. He said, it is in the theater that I make my money.
Akasema, mimi nikifanya upasuaji hapo ndio mimi natengeneza pesa zangu.
Not this consultation thing that I'm doing to you.
Sio hii yenye tunakaa kuangalia shida ni nini.
But I must look at what God is saying.
Lakini lazima mimi kama daktari niangalie Mungu naye anasema nini.
And also look at my professional ethics.
Na pia niangalie viwango vya tajriba yangu.
If I take you to the theater,
Nikikupeleka kwenye upasuaji,
I will be doing a wrong thing.
nitakuwa nafanya mambo ambayo haifai.
I will be sinning.
Nitakuwa natenda dhambi.
Your case can be handled by physiotherapy.
Sasa wewe kesi yako inaweza fanywa na hali ya kawaida. Physiotherapy ni mazoezi.
Mazoezi. And there is no need of you even continuing to take the drugs that you are given by the other doctor.
Okay. Na hata hakuna haja hizi madawa zenye ulipewa kuendelea kumeza.
And he booked her for 10 sessions.
Na akaweza kupewa aende karibu mara 14.
She has already done 4 sessions.
Amefanya 4.
And I want to tell you today
Naambia leo
that God is restoring her.
Mungu anafanya urejesho.
There was a bulge on her backbone. You could feel it.
Kulikuwa na uvimbe fulani katika uti wake wa mgongo, hata ungeshika hivi ungehisi kuna uvimbe.
It is not there.
Haipo tena.
And as I was petitioning God,
Na nilipokuwa nikimuomba Mungu, Mungu akanikumbusha
God reminded me that she had a tumor in her breast.
alikuwa na uvimbe katika titi lake,
And when I took her to hospital for a mammogram to be done,
na nilipompeleka kule hospitali ili aweze kutibiwa,
the tumor could not be found
ule uvimbe ulikuwa umetoweka mpaka leo.
up to today. And then I asked God, if you did it at that particular time,
Na nikamuuliza Mungu, kama ulifanya mara ya kwanza,
what is too difficult for you at this particular time?
ni nini kigumu wewe kutenda wakati huu?
I know, God, you are changing her story.
Najua Mungu unabadilisha maisha yake.
I know, God, you are restoring.
Najua Bwana unafanya urejesho.
I know, God, you are taking away the pain.
Najua Bwana unaondoa ule uchungu.
I know, God, you are taking away the anxiety.
Unatoa hata ile wasiwasi.
I know, God, you are bringing healing.
Unaleta hata uponyaji.
I know, God, you are bringing back restoration in this family.
Najua Baba unarejesha hii jamii tena.
And I'm here to urge you today
Na niko hapa kukuambia leo,
that let us just focus on God.
acha tu tukaweze kumtumainia Bwana.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi nini unapitia.
It doesn't matter what the people are saying about you.
Haijalishi matamshi ya wanadamu na makadirio yao.
It doesn't matter that you've lost your job.
Haijalishi hata kama umepoteza kazi yako.
It doesn't matter that your marriage is troubled.
Hata kama ndoa yako iko katika taabu.
It doesn't matter that your children are disturbing you.
Hata kama watoto wako wanakusumbua.
God is rewriting your story.
Mungu bado anabadilisha hadithi yako.
God is changing your story.
Anabadilisha hadithi yako.
All that you need to do
Kila ambacho unahitaji kufanya,
is to totally focus on Him
wewe tumainia Bwana, yeye peke yake.
and Him alone. Man of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to be on our feet and I'll ask the praise and worship team to come in front.
Nataka tusimame waimbaji tafadhali tuje.
God is well able to do exceedingly abundantly above that which we think nor ask.
Bwana ana uwezo wa kutenda zaidi kuliko yale ambayo tunafikiria.
I know God cannot speak a word just plainly.
Najua Mungu hawezi leta tu neno lake bure tu.
In our midst, as the man of God was speaking,
Mtumishi wa Mungu alipokuwa akiongea,
I know in our midst there are people who are carrying burdens.
najua katikati yetu kuna watu wamebeba mizigo.
And my brother has just shared what God can be able to do in his life.
Na ndugu yetu ametuambia kile ambacho Bwana ametenda katika maisha yake.
And the God we serve is no respecter of persons.
Na Mungu tunayemtumainia yeye haheshimu hali za watu.
So long as we come to him with an open heart,
Tunapokuja kwake na moyo uliofunguka,
what he did to him, he can still do to your life.
kile ambacho alimfanyia ndugu yetu bado anaweza kukufanyia hata wewe.
I remember when he told me about the condition of the wife,
Nakumbuka aliponiambia kuhusu hali ya mkewe,
I told him we don't do operations here.
nikamwambia hapa hatufanyianangi upasuaji.
And even my interpreter can remember there is a time he also had a problem with the leg.
Hata pia mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa niende nipasuliwe mguu.
And we just prayed and we trusted God for a miracle.
Na tuliomba tu hapa na tukaamini Mungu kwa uponyaji.
And I thank God because he's well today.
Na nashukuru Mungu maana nilipona.
I want just to assure you, the God we serve never changes.
Acha nikwambie kwamba Mungu tunayemtumainia yeye habadiliki.
I feel strongly in my heart that there is somebody who has a heavy heart.
Nahisi ndani mwangu ya kwamba kuna mtu ambaye ana uzito katika moyo wake.
There are things that he has been experiencing
Kuna vitu ambavyo amekuwa akipitia
and he doesn't see a way out.
na haoni njia ya kujitoa.
Everywhere it's black.
Kila mahali kumefungwa,
He cannot be able to penetrate.
hawezi pata njia ya kupitia.
I want us to sing one song.
Nataka tuimbe wimbo mmoja.
I will not pray for you.
Ninakuombea.
I'm not praying for you.
Sitakuombea.
But I want you to pray.
Lakini nataka uombe.
Just trust God and just make a simple prayer to God.
Mwamini Mungu, ufanye tu ombi ambalo linaeleweka vizuri mbele za Mungu.
Just tell God, this is my state.
Ambia tu Mungu, hii ndio hali yangu.
As you did to others,
Vile unafanyia wengine,
kindly God do it to me also.
pia mimi nitendee.
Then I believe as you leave this place,
Naamini atakapoondoka mahali hapa,
God is going to change your story.
Bwana anaenda kubadilisha mambo yako.
He's going to give you a new song.
Atakupa wimbo mpya
And you'll sing a new song.
na utaimba huo wimbo mpya.
So let's just open our hearts to the Father as we sing together.
Fungue tu mioyo yetu kwake Baba
As we sing together this song.
tunapoimba pamoja huu wimbo.
I want us to sing this song that says, "Nataka nikujue, nikufahamu Bwana." Let's just sing that song together.
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, mi nataka nikujue, nikufahamu
Bwana,
moyo wangu watamani, nataka
nikujue.
Oh, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue.
Nataka nikujue Bwana, nikufahamu vyema, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka
As we sing, just go before the Lord. Open your heart before the Father. Whatever that is pissing you off, whatever that is paining you, just talk to your Father in prayer. Just tell Father to that which you desire God to do in your life.
Nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu
Yesu,
Wangu watamani,
watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu
we nataka Yesu,
Bwana,
Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue,
moyo, oh, nataka Yesu, oh, nataka nikujue Bwana, nikufahamu vyema, moyo wangu watamani, nataka nikujue, niyajue mawazo yako Bwana, nizijue njia zako, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka
Dear Father, Lord, we bless you. Your Lord, there is awesome in this place, O Jehovah Lord. Stretch your hand and heal your people, O Lord. Stretch your hand and deliver your people, O Jehovah Lord. Stretch your hand and save your people from every snare of the fowler, O God. I pray for the Lord for this lady. I pray for this young man, O God. I pray for this man, O Jehovah Lord, that Jehovah, your God, that understands what you are going through, O God. You understand the pain that they are going through, my Father. There is nothing that is concealed from you, O God of glory.
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue,
I pray for the Lord for this nation, oh my God. I pray for the Lord for a touch, oh my blessed Redeemer. That Jehovah Lord, you're going to restore, oh God of glory. Restore 100%
nataka
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani,
Yesu, Yesu, nataka
Jehovah God, reach out and bless your people. Reach out and heal your people, my Father. Restore that marriage, oh my God of glory.
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue,
Restore that marriage, oh my Father, Lord. Restore that marriage, oh my God. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, I cancel every plans of the evil. In the mighty name of Jesus Christ, oh Lord, I declare, my Father, Lord, breakthrough upon your people.
ndiyo maana unaitwa Jehova,
Open your mouth now.
ndiyo maana unaitwa Jehova.
Open your mouth. Anza kuongea na Mungu wako sasa. Fungua kinywa chako, kaanza kuambia Mungu shida yako. Anza kuambia Mungu hali yako. Amlilie Mungu asubuhi ya leo, mchana wa leo Mungu anaenda kutendea.
Ulisema utatenda,
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu yuko mahali hapa, anaenda kukufikia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova.
Inua mikono yako mbele za Bwana, tuimbe pamoja huo wimbo. Wacha huo wimbo uwe hata ni ushuhuda wako mbele za Mungu. Wacha wimbo huo uwe hata neno ambalo unaambia Mungu pamoja. Paza sauti yako, ukiinua mikono yako tukimwambia Bwana.
Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova.
Just lift up those hands before the Lord.
Inua hiyo mikono mbele za Bwana.
God has heard your cry
Mungu tayari amesikia kilio chako
and God has already answered your prayer.
na Mungu tayari ashakujibu.
But allow me to say these words to somebody.
Nikubali niseme haya maneno mtu akisikia.
There is somebody who is going through a hard time in his marriage.
Kuna mtu anapitia mambo magumu katika ndoa yake.
God is healing that marriage in Jesus' name.
Bwana anaponya hiyo ndoa katika jina la Yesu.
You have cried so much
Umelia sana
because of that marriage.
kwa sababu ya hiyo ndoa yako.
God is making a way where there seems to be no way.
Bwana anatengeneza njia pasipo na njia.
Just believe God for a miracle in your marriage.
Mwamini Mungu kwa ajili ya muujiza katika ndoa yako.
God has seen your tears.
Bwana ameona machozi yako.
He's wiping away those tears
Yeye anapanguza hayo machozi katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. You are here, you are going through hard times.
Uko hapa unapitia nyakati ngumu.
God is changing your story.
Bwana anabadilisha mambo yako.
God is changing your story.
Bwana anabadilisha hali zako.
We must end this year strong.
Lazima tumalize huu mwaka tukiwa na nguvu.
He is changing your story right away.
Anabadilisha mambo yako.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
we celebrate you as God in our lives.
tunakutambua kama Mungu katika maisha yetu.
We adore you and reverence your name
Tunaenzi na kuhofu jina lako, maana wewe ndiye mkate wa uzima.
because you are the bread of life. You are the King of kings.
Wewe ni mfalme wa falme.
You are the king that ministers unto other kings.
Wewe ndiye mfalme ambaye huhudumia wafalme wengine.
We celebrate you, Jesus, because you are Alpha and Omega.
Tunakutambua Yesu, maana wewe ni mwanzo tena mwisho.
You are the same yesterday, today, and forevermore.
Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Father, we celebrate you because you are our healer.
Baba, tunakutambua maana wewe ndio mponyaji wetu.
The devil tried to kill us through diseases,
Shetani hujaribu kutuua kupitia kwa magonjwa,
but Lord, you have healed our wounds.
lakini Bwana umeponya vidonda vyetu.
Lord, you have restored our health.
Baba, umerejesha hata na afya yetu,
You have restored our marriages.
hata umerejesha ndoa zetu,
You have restored our children.
umerejesha watoto wetu.
Father, we celebrate you.
Baba, tunakutambua
You have given us, oh Lord, our daily needs.
wewe umetupa chakula cha kila siku.
You have walked us we have walked us through this journey.
Wewe umetembea pamoja nasi katika safari hii.
You have given us, oh my Father, work to do.
Umetupa hata ajira.
Father, we celebrate you.
Baba, tunakushukuru.
We say thank you, Jehovah Lord.
Nasema Sema asante Yehova Mungu.
And anything that is remaining in our lives that you have not done,
Chochote ambacho kimebaki katika maisha yetu ambacho hujatenda,
we say thank you because we know you are doing it.
nasema asante maana tunajua unatenda.
May you stretch forth your hand upon your people.
Acha unyoshe mkono wako kwa watu wako.
Cause deliverance upon their lives.
Sababisha hata na ukombozi katika maisha yao.
Bring a turnaround in their situations.
Leta mabadiliko katika hali zao.
Father, heal our wounds right away.
Baba, tuponye vidonda vyetu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We are not leaving this place the same way we came.
Hatutoke hapa vile tumekuja,
Because you are changing our story.
maana unabadilisha maisha yetu.
We believe you, Father, you are changing our story.
Na kuamini Bwana unabadilisha maisha yetu.
Father, we thank you because you are healing us.
Baba, nakushukuru maana unatuponya.
Father, we thank you because you are giving us a testimony.
Baba, unatupa hata ushuhuda.
Father, stretch forth your hand upon your people.
Baba, nyosha mkono wako kwa watu wako.
Right away, we believe in you.
Na hivi sasa tunakuamini,
Because there is nothing that's impossible in your eyes.
maana hakuna kilicho kigumu machoni mwako.
Whatever that is looking impossible, it is quite possible with you.
Chochote ambacho inaonekana kigumu
We believe you, Father.
kinawezekana nawe.
We celebrate you, Jesus.
Tunakuamini Baba, tunakufurahia Yesu,
We recognize your presence in our lives.
tunatambua uwepo wako katika maisha yetu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu,
Blessed be your holy name.
jina lako libarikiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
In Jesus' name, we believe and pray.
Katika jina la Yesu naamini na kuomba.
And the church said, and the church said, let's celebrate Jesus because of his doing.
Amen. Amen. Baba, acha tumsherehekee Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, thank you. Praise team, you can have our seats shortly. Mungu anaandika upya story yako.